Hongera Fatuma, una ujauzito wa wiki 3.
Ujauzito kivipi daktari?
Una ujauzito wa wiki 3.
Sikuelewi kabisa daktari. Nilifanya mara moja tu, mara moja hiyo inawezekanaje tayari nikawa mjamzito?
Mimba haitegemei umefanya tendo mara ngapi. Hata kama ni mara moja tu, mimba inaweza kushika. Kwa vyovyote vile, hongera kwako na mume wako. Mnaweza kuja pamoja kujiandikisha kliniki ya wajawazito.
Daktari, ukweli ni kwamba mimi sijaolewa. Mimba nilionayo ni ya mume wa rafiki yangu wa karibu sana.
Nini? Subiri kidogo. Unamaanisha una mimba ya mume wa rafiki yako wa karibu? Hilo limetokeaje?
Ilikuwa ni bahati mbaya. Rafiki yangu ndiye aliyeniomba nimtongoze mume wake kama jaribio, na kwa bahati mbaya nikakubali kufanya hivyo.
Ah, watoto wa siku hizi bwana. Inawezekanaje mtu kukubali kufanya kitu kama hicho? Sasa tazama tatizo lililosababishwa.
Lakini daktari, sasa mzee Ochu lazima anioe. Sijali tena, lazima achukue jukumu lake na anioe.
Hilo ni jambo lenu binafsi. Kwa sasa kumbuka tu ada ya kujiandikisha kliniki ni 100,000.
Sawa daktari, 100,000 tu kwa usajili wa kliniki, hakuna tatizo. Nitaleta pesa hizo hivi karibuni. Asante daktari, naenda sasa.
Lakini huyu mwanamke analeta matatizo makubwa. Jamani, mwanamke mzuri sana huyu.
A few minutes later.
Jamani, mwanamke mzuri kama wewe, unamaanisha nini unaposema una mimba? Inawezekanaje hilo? Ilitokea lini? Ilitokea wapi? Na ilitokeaje?
Maswali gani hayo mzee Ochu? Umesahau kilichotokea kati yetu wiki chache zilizopita? Matokeo tulichofanya siku ile ndio haya yametoka sasa. Nimetoka hospitali sasa hivi na daktari amethibitisha nina ujauzito wa wiki 3. Na kabla hujaanza kujifanya umechanganyikiwa, kuna jambo unapaswa kulijua wazi kabisa. Hii mimba ni yako.
Ee Mungu wangu, hili ni tatizo gani tena? Angalia jinsi shetani ulivyotumia wewe na Aziza kuharibu kabisa maisha yangu ya amani. Kwa nini Aziza angenijaribu kwa mwanamke mzuri kama wewe? Sasa angalia matatizo yanazidi kuongezeka.
Mzee Ochu, sikuja hapa kubishana kuhusu yaliyopita. Nimekuja kwa jambo moja muhimu sana. Nahitaji pesa ili nijisajili kliniki ya wajawazito hospitalini. Ndio maana nimekuja kukuona.
Wanataka pesa kiasi gani kwa ajili ya usajili?
Daktari amesema ada ya kujiandikisha kliniki ya wajawazito ni 1,000,000.
Milioni moja? 1,000,000 kwa ajili ya kujisajili tu kliniki. Basi kujifungua kutaharimu kiasi gani?
Nimekaa muda mrefu sana bila kuwa na mume. Siwezi kumruhusu Fatuma anichukulie mzee Ochu kirahisi hivyo. Hapana kabisa. Nitaenda nyumbani kwa mzee Ochu nikaombe msamaha. Nitamwambia nishamsamehe turudiane. Hata sijui nitapata lini tena mwanaume mzuri kama mzee Ochu. Siku hizi wanaume wazuri ni wachache sana kupatikana. Lakini wewe Fatuma, subiri tu, nitakushughulikia baadaye. Baada ya mimi kuolewa na mzee Ochu na kuhakikisha nafasi yangu iko salama. Nitakupangia kesi nzito na kuhakikisha unaishia gerezani.